Rais alikuwa na wazo zuri sana, na nyinyi wa mawaziri kwa maana ya serikali mlikuwa na wazo zuri sana ya kumuunga mkono Mheshimiwa Rais, na mpaka sasa wananchi walionufaika na huduma hii wanaishukuru sana serikali, sababu bei ya mwaka jana ya mbolea Ruvuma ilikuwa ni mara mbili ya bei ya sasa. Leo kupata bei mbolea ya ruzuku kwa wananchi wa Ruvuma ni ukombozi. Upatikanaji wa hizo mbolea maeneo ya mawilayani. Kauli ya serikali mwanzoni walisema hiyo mbolea itakufikia mwananchi kwenye kata yako. Leo yale maneno hayapo. Mbolea mtu anaifuata hapa.
Ni ukweli ulio dhahiri na kila mmoja anafahamu ya kwamba kumekuwa na changamoto kubwa sana za upandaji wa bei ya mbolea. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, kwa mapenzi makubwa aliyokuwa kwa wakulima nchi yetu ya Tanzania, aliamua kutoa maelekezo ya ruzuku ili wakulima wetu wasiweze kushindwa kutimiza haja ya kilimo cha tija kwa kukosa pembejeo hii. Na hivi sasa ninyi wote ni mashahidi ya kwamba asilimia kubwa ya wakulima wote wananunua mbolea ya kupandia na kuuzia kwa bei ambayo si kama ilivyokuwa miaka miwili iliyopita. Mheshimiwa Mwenyekiti, mfumo huu wa ruzuku ni mfumo ambao tumeintroduce katika mwaka huu wa fedha. Kuja na tofauti kidogo na mifumo iliyopita ya mwaka 2014 na 15. Katika hali ya kawaida lazima uanze na changamoto, na sisi tuko katika kuboresha. Nataka niwahakikishie wakulima wa mkoa wa Ruvuma ya kwamba tunaendelea kutatua changamoto ambazo zinatokana na mfumo huu wa ruzuku, na hasa katika mfumo wa usambazaji. Mbolea kufika inafika. Tatizo kubwa iliyopo ni kuwafikia watu katika maeneo mbalimbali, hasa kule vijijini. Kwa mkoa wa Ruvuma peke yake, maoto yao ya mbolea ilikuwa ni tani 50,000, lakini mpaka hivi sasa wamepokea zaidi ya tani 32,000. Tafsiri yake ni kwamba mbolea inafika, imebaki na changamoto moja tu ya usambazaji. Eneo la usambazaji, Mheshimiwa Mwenyekiti, tunawatumia hivi sasa CPB kwa ajili ya kuhakikisha kama wanasambaza mbolea katika maeneo ya pembezoni, lakini vile vile tunatumia SONAMCU Cooperative Union ya Mbinga, lakini vile vile na baadhi ya wadau wengine kuhakikisha kwamba mbolea hii inawafikia watu hasa maeneo ya pembezoni. Na tumekubaliana na Mheshimiwa Waziri mapema mwezi ujao tutaanza ziara ya kuyapitia maeneo yote haya na sisi wenyewe tukajionee na tukashiriki kwenye kutatua changamoto hizi. Na Mheshimiwa Waziri, kwa taarifa njema kabisa, ziara yake ya kwanza kabisa anaanzia mkoa wa Ruvuma na haitazidi tarehe 5 mpaka 6 atakuwa ndani ya mkoa wa Ruvuma kwa ajili ya kuja kuwasikiliza wakulima na vile vile kutatua changamoto za kimsingi za mfumo huu wa mbolea ya ruzuku. Na nao furaha kubwa kuwatangazia wakulima wa mkoa wa Ruvuma ya kwamba katika mkakati wa muda mrefu kutatua changamoto hii, tunaye mwekezaji pale Dodoma, kampuni ya Intraco, ambaye atazalisha mbolea na uzalishaji wake utakuwa ni zaidi ya tani milioni 1. Ni kubwa ni kwamba hatutaendelea tena na mfumo huu wa ruzuku. Mwisho wa siku tutakuwa na mbolea ambayo inajitosheleza.